Nini Allah tabaraka wa taala anatutahadharisha hili? Kwa sababu mwenyewe Allah anasema wa yauma ya'addu dhalim, itakuja siku hiyo ya Kiyama, siku ambayo mtu aliyeidhulumu nafsi yake, mtu ambaye alidhulumu nafsi yake kwa kuacha yale ambayo Allah aliyeelekeza, kwa kuacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala aliamrisha, kwa kuacha yale ambayo Allah aliamrisha kwamba yafanywe, yafanye, yeye hakuyafanya. Siku hiyo mtu huyu ya'addu ala yadayhi adh-dhalim, huyu mdhalim, ya'addu ala yadayhi, atang'ata juu ya kidole chake, juu ya mkono wake atang'ata. Yaqul, na atasema ya laitani, ya laitani, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Allah anasema maneno haya siku hiyo ya Kiyama, mtu huyu atang'ata mkono wake, kidole chake, kwa uchungu na majuto na maumivu makubwa, atalia siku hiyo mtu huyu, na atasema ya laitani, hasara iliyoje kwangu mimi, ya laitani, hasara iliyoje kwangu mimi, ittakhadtu ma'a rasuli sabila, laiti ningemfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye role model wangu, ningemfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiigizo changu, ningemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye njia ya kunifanya mimi niishi na kuja kupata salama leo hii mbele za Allah tabaraka wa taala. Mtu atalia, atasema maneno haya, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti mimi hasara iliyoje, laiti ningemfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo wa kuniongoza katika namna ya kuishi hapa duniani. Ya wailata, na ataendelea kusema huku akilia, ya wailata, ya hasara iliyoje kwangu mimi, laitani, ya laiti mimi lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa ndiye kipenzi changu, nisingemfanya fulani kuwa ndiye udugu wangu, nisingemfanya fulani kuwa ndiye damu yangu, nisingemfanya fulani kuwa ndiye mtu wangu wa faida, kuwa jamaa yangu, kuwa shoga yangu, nisingemfanya. Mtu atakuja kujuta. Yaani wewe ambaye leo hii unajivunia huyu udugu wangu, huyu damu yangu, huyu mtu wangu wa faida, siku ya Kiyama huyo rafiki yako huyo, udugu wako, damu yako huyo, mtu wako wa faida, kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala anayothibitisha ndani ya Qur'ani tukufu, utajuta kuwa na rafiki huyo. Ndio kule anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu, marafiki vipenzi wa duniani siku ya Kiyama watakuwa ni maadui. Kwa vipi? Kwa sababu rafiki huyo anakuelekezi katika mambo ya kheri, katika mambo mazuri, katika mambo ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa vipi? Kwa sababu rafiki yako huyo ameghafilika, na Allah anasema wala tuti man aghfalna qalba, usimtii, usiwe naye, asiwe jamaa yako na mshauri wako. Ikitokea wewe uwe kivyako, uwe umshauri yeye, sasa bwana, twende tukaswali, hapo sawa, na ni wajibu kwako kumkumbusha, lakini ukamfanya yeye ndo mwandani wako, jamaa yako, la, usifanye hivyo. Kwa nini? Utakuja kujuta siku ya Kiyama na utasema maneno haya, ya wailata, hasara iliyoje kwangu, lam attakhidh ya laitani, laiti mimi lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya rafiki fulani kuwa ndiye rafiki yangu kipenzi changu. Laqad adallani, kwani hakika mtu huyu, laqad adallani, kwani hakika rafiki yangu huyu, udugu wangu huyu, jamaa yangu huyu, adallani, amenipoteza ani dhikri, na nikaacha ukumbusho wa Allah tabaraka wa taala. Niliambiwa kuswali nikaachana nalo, niliambiwa acha uzinifu, acha uongo, acha kadha, acha kadha katika madhambi, mimi yote sikuyazingatia kwa sababu ya rafiki yangu. Wewe vipi? Wewe ukaswali, kijana mdogo wewe, unavaa kanzu, unakujizeesha, swala ipo, umri bado unaruhusu. Ukizeeka, ukishafikia miaka fulani utaswali. Rafiki huyu anamshauri rafiki yake, basi naye anaona lakini kweli bwana, siku zipo nitaswali, nitaswali kesho, nitaswali kila siku, nitaswali kesho. Una uhakika hiyo kesho utafika? Ukafa leo utaenda kumjibu nini Allah tabaraka wa taala? Laqad adallani, utakuja kulalamika na utasema Allah, hakika huyu jamaa amenipoteza huyu, ani dhikri baada idh jaani, pale ambapo nilikuja kukumbushwa mimi, huyu mtu akaja kunipoteza, sikuzingatia ule ukumbusho. Malalamiko haya hayatumsaidia mtu huyu chochote.
Huyu anayelalamikiwa, rafiki huyu mbaya, wote wapo katika moto wa Jahannam, wote wanapata adhabu za Allah tabaraka wa taala. Allah tuepushe na adhabu zake, lakini malalamiko haya hayatomsaidia mtu huyu. Wakana shaitanu lilinsani khadula, na Allah anasema siku zote sheitan kwa mwanadamu, sheitan huwa anajitenga, anamfanyia khiana, anamhadaa, alafu mwisho anamkimbia, hayuko naye. Udugu wako hapa duniani ndio kuna udugu wako, damu yako, anakuelekeza mambo maovu ya ajabu, mnaenda kwenye mipasho, mnaenda kwenye mambo ya ajabu ajabu, mambo ya miziki na mangoma. Siku hiyo kila mmoja atabeba mzigo wake, hatakuwa na time na wewe. Wewe ndio utakuwa unahangaika, huyu kanipoteza, kanipoteza, lakini hakuna utakachonufaika kwa haya majuto.